Okay, hii hapa ni online media ambako sisi tunafuatilia mambo mbalimbali ya michezo, tunatembelea sehemu mbalimbali, tunakutana na watu mbalimbali, wadau wa michezo, tunazungumza nao kuletea kile ambacho kinajiri kwenye masuala ya michezo. Kama leo ikumbuke kuna mechi kati ya Yanga na mtazamaji. Sasa ninachokuomba unaweza ukasubscribe hapo, ukacomment, ukaweka kitu chochote ambacho unaona kinaweza kikatujenga sisi na tunaweza kikaongeza ufanisi katika kazi yetu hii hapa. Comment yako, subscribe na kubonyeza kengele na kuwahoji maswali. Sasa vipi kijana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jafari Haruna.
Jafari Haruna. Safi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki mpenzi mzuri wa timu ya Yanga Africa.
Sawa, wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Kama tunavyokumbuka mechi ya kwanza mlivyocheza na Real Bamako mlitoka sare ya 1-1. Vipi mechi ya leo unaitabirije au unaionaje kwako wewe?
Mechi ya leo ninavyoangalia na kwa mtazamo na ilivyo kwa mechi ya leo itakuwa vizuri.
Kwa kile kikosi kilichocheza, na ikumbuke kwenye safu ya kiungo kuna mtu kama Sure Boy ni tegemeo kwa Yanga sana, ni tegemeo, lakini kuna matatizo yametokea, sidhani kama atakuwa kwenye mechi ya leo, si ndio? Sasa huoni kama hiyo inaweza ikawa changamoto kwenu?
Hamna, kutokuwepo kwa Sure Boy hakutapelekea sisi kushindwa kucheza au kushindwa kupata ushindi wa leo. Kwa Sure Boy hatuna mategemeo sana, make wapo wachezaji wengine ambao watajitahidi mpaka tutafute ushindi wa leo. Ni kupambana ili tuweze kuwa mazuri.
Kwa hiyo inamaanisha leo anaweza akabadilisha mfumo wa upangaji wa kikosi. Kwa hiyo inatokea kwamba matokeo yale yalisababishwa na upangaji mbaya wa kikosi au ni matokeo tu?
Matokeo tu ni Mungu. Alipita tu ghafla.
Kwa hiyo kwa nini awe Mungu kwenu kwamba mshindwe kulinda goli lenu mpaka mnarudishiwa dakika ya 90, mnashindwa kumudu dakika 4 mkaweza kwenda na pointi 3 muhimu?
Pale uzembe wa mabeki ndo walileta shida. Walivyochoka wakadhani pale wenyewe Bamako walikuwa hawajakata tamaa, ila Yanga walikuwa washakata tamaa pia, walikuwa wameshachoka sana, ila wakifika nyumbani leo na uhakika kuna mambo ya kuchoka, lazima tutafute ushindi kwa Mkapa, hapatoki mtu.
Ikumbukwe lolote linaweza likatokea, sio kwamba mtu aliyeko nyumbani mpaka ashinde. Unaweza na wewe ukafungwa tena leo, unaweza ukafungwa mengi. Vipi, unatabiri mangapi, magoli mangapi kwako wewe?
Kwa leo kutabiri kwangu natabiri kwenye mabao matatu mpaka kuendelea.
Mabao matatu, wakati ulifunga moja ukashindwa kulinda lile moja mpaka ukasawazisha, leo matatu utayapateje?
Nina uhakika leo matatu yapo, make kule kosa tulilofanya mpaka tunafungwa sasa hivi tushaliwekea nini marekebisho.
Kwa hiyo changamoto kwenye timu yenu leo?
Hamna, hiyo haiwezi ikawa changamoto, lazima tufanye vyote vile mpaka tujipatie ushindi
kabisa.
Eh.
Wewe una uhakika wa kupata matokeo mazito makubwa na unawahakikishia Watanzania waende kwa wingi uwanja wa Taifa.
Yaani uhakika wote, karibuni uwanja wa Taifa, lazima leo atoki mtu.
Sawa. Ngoja na mimi nikuombee uweze kufanya vizuri.
Ni vizuri sana.
Asante. Mtazamaji, kama ulivyoona tumeweza kuzungumza na shabiki mmoja kindakindaki wa Yanga, akaweza kuelezea mambo yake, nikamhoji maswali mbalimbali na akaweza kujibu, akaweza kutoa tathmini yake kuangalia kikosi chao kilivyo, akasema ana imani na kikosi kile. Sasa sisi tunachokuomba, tunaomba usubscribe, ubonyeze alama ya kengele ambayo hapa itakufanya wewe kupata taarifa zetu ambazo tutakuwa tunaweka na kuweza kuwa mfuasi wetu. Sisi tunakwambia tutaendelea kuleta vitu bomba kabisa kwako na tutafanya vitu vizuri kabisa ambavyo vitakufanya wewe unaweza kufurahia katika masuala ya michezo. Hivyo endelea kusubscribe na unaweza ukashare link yetu sehemu mbalimbali na kuweka comment yako ni muhimu sana. Comment ni muhimu sana ambayo itatufanya sisi tunaweza kubadilisha na kufanya kitu ambacho kiko bora zaidi. Asante.